Nililiona na alikaa na mimi tukaongea, nilikaa na watu wengi sana tukaongea ambao wamenizidi kina Shomari, mwalimu, makapteni wangu wakaongea sana na mimi. Nafikiri maneno yao yamenijenga sana. Japokuwa nilikuwa napitia wakati mgumu sana kwa lile tukio ambalo limetokea, lakini nashukuru timu yangu walikuwa pamoja na mimi kunisapoti mpaka kufikia hii leo. Nilijisikia vizuri sana kwa sababu timu yangu inahitaji ushindi. Kwa hiyo ninafikiri nimefanya kitu kizuri kwa timu yangu kupata ushindi wa goli 3. Kwa hiyo mimi nachoshukuru tu mashabiki waendelee kutusapoti, wanisamehe kwa kosa ambalo nimelifanya kwa sababu sikukusudia. Ni hali tu ya mchezo huwa inatokea, mtu yote anaweza akafanya makosa na likatokea. Kwa hiyo nashukuru kwa support yao, waendelee kutusupport. Nafikiri Mwenyezi Mungu inshallah atajalia tutafikia malengo yetu kama timu. Mwalimu ana mchango mkubwa sana kama mlezi. Nafikiri sio mimi tu, mtu yoyote anapofanya kosa mwalimu huwa anakuwa naye, anampa moyo, anamsupport, anakaa naye chini, anaongea, anamwambia kila kitu, anampa maelekezo mazuri, yani ni kama mlezi, kama mzazi. Mwalimu alikaa na mimi akaniita, akaniambia ule mchezo ulishapita na mistake ishatokea. Hata ukinamisha kichwa chini ile siku haiwezi kurudi nyuma. Kikubwa mechi ijayo na kupatana nafasi, nenda ukaonyeshe kwamba ile ni mistake tu. Mwenyezi Mungu akawa upande wangu, nafikiri umeona kilichotokea. Neno langu kwa mashabiki, nafikiri sina neno kubwa zaidi ya kuomba radhi kwa sababu na imani nimewakosea pakubwa sana. Nimewakosea pakubwa sana kwa sababu timu ilikuwa inahitaji ushindi ili tuendelee kubaki juu pale kwenye ligi. Mimi ndo nilifanya mistake kama ile na kuishusha hatua moja chini timu yangu. Lakini leo nafikiri timu yangu imerudi pale ilipokuwa. Kwa hiyo dua zao na support yao inahitajika sana. Mchezaji anapokosea haimaanishi kwamba amefanya kusudi, ile inatokea tu kwenye mchezo.